Ni utamu uliogeuka shubiri kwenye familia nyingi.
Sema kaambia wala wako uchafu wenu.
Taasisi inayotajwa kuwa ni kituo cha faraja na upendo inapogeuka chanzo kikuu cha sonona na tatizo la afya ya akili. Video hii iliyowahi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ya uthibitisho muhimu kuhusu ukubwa wa tatizo hili nchini Tanzania. Kila aliyetoka huko ana kumbukumbu mbaya za kusimulia.
Mimi nilikuwa na wake wawili, wote wa ndoa. Huyu mke wangu mdogo nimeishi naye kama kwa muda miaka 10, lakini tulikuja kufarakana kwenye jambo ambalo halieleweki. Naweza nikasema halieleweki. Yule bibi aliniaga naenda safari. Lakini ile safari kwa ananiaga, mimi nikamwambia hii safari hii haitakuwa haiwezekani. Mbona unanipangia safari ambazo zisizokuwa hazina umuhimu? Jibu lake akaniambia mimi nakwenda, wewe mwenyewe mbona vile vile mbona unaenda kuzurulaga mimi kabla sikuulizi? Nikamwambia mimi sizuruli. Mimi nikitoka na kutafuta riziki ya kula mimi na wewe. Akaniambia basi na mimi natoka naenda kutafuta riziki hiyo hiyo kama unaosema wewe.
Hawa wanaume wengine ni waongo na wanakwepa majukumu yao. Mtu akikuona kama hivi huna mtoto, anakupenda, anakupa mapenzi ya dhati. Lakini anapokuona una mimba, umeshazaa mtoto, unalea, wewe anakuona sio mwanamke. Kwa vile unalea, unanuka maziwa.
Sasa watu wanazikimbia ndoa kulinda afya zao za akili. Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS ya mwaka 2020-2021 inaonyesha kuwa asilimia 57 ya Watanzania hawapo kwenye ndoa. Kati yao hao asilimia 5 wakiwa wametengana na asilimia 1.9 wakiwa wamepeana talaka. Takwimu hizi zinathibitisha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania waliofikia umri wa kuoa ama kuolewa wote hawapo kwenye ndoa na hawataki hata kushauriwa. Tumefikaje huku? Nimemtafuta mwanasaikolojia mwandamizi Justus August kumuuliza swali hili.
Kwenye ndoa kuna mengi. Wanandoa wanalaumiana, wanandoa wanashangana, wanandoa wanagombezana, wanandoa wanasingiziana, wanandoa wanasalitiana, wanandoa wanageukana, wanandoa hawatoshelezani, wanandoa hawaelewani na majirani, wanandoa hawaelewani na ndugu wa pande zote ama upande mmoja. Wanandoa wanabebeshana mizigo ambayo wengine wametoka nayo huko kwingine walikotoka. Wanandoa hawako tayari kuachilia maumivu walioumizwa huko kwingine ama walioumizwa na wanandoa wenzao. Wanandoa wanawekeana matarajio mengi. Wanandoa wanabebeshana lawama walizotoka nazo kwa watu wengine. Hivi vyote vinasumbua ustawi ama vinatengua utimamu wa afya ya akili ya mtu.
Ndoa zimejaa matukio. Nyumba zilizotajwa kuwa ni faraja na upendo sasa ni nyumba za mapambano zinazohitaji watu wenye mioyo migumu kwelikweli kuhimili. Kwa mujibu wa takwimu zilizorekodiwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, zinaeleza kuwa katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Aprili 2022 kulikuwa na migogoro ya ndoa 39,571 ambapo migogoro 19,262 ilipata suluhu, huku migogoro 15,718 ilikuwa katika usuluhishi na 4,576 ilikuwa mahakamani. Rekodi hizi katika kipindi cha muda mchache tu zinawafanya hata wale waliosalama katika ndoa zao kuishi kwa tahadhari kubwa huko, huku wale wenzangu na mie sasa wakiendelea kuongeza miaka ya upembuzi yakinifu kwenye uchumba sugu ili kujiepusha na kuukosea moyo. Lakini kuna suluhu katika hili.
Kikubwa cha kufanya kwamba kama ambavyo tunaandaa watu wakati wanaingia kwenye ndoa, tunawaandaa kwa ajili ya sherehe, waingiaje ukumbini, wachezaje, waonekanaje, wasimamiwe na nani, waishije. Ni muhimu sana tukawaandaa watu kisaikolojia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia hata wale ambao wameshaingia kwenye ndoa, ni hitaji la lazima na la muhimu kuwa na family psychologists wenu.
Licha ya kuwa haya hayashauriki, lakini si vibaya kufuata mfano bwana huyu Aliweka rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kusherehekea sherehe ya harusi bila ya biharusi na kuacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ehe, Bwana Edward Futakamba kutoka mkoani Katavi alipachikwa cheo cha legend wa amani ya moyo baada ya tukio lake hilo la Julai 26 mwaka 2024, ambapo aliamua kujumuika yeye na familia yake kufurahia mafanikio ya kumkosa mke, tena katika dakika za jioni kabisa. Ndiyo, bwana huyu akaona isiwe tabu. Na hii ni baada ya biharusi huyo kupokea shinikizo kutoka kwa nduguze waliodai kuwa hawajapendezwa hata kidogo na tabia aliyoonyesha bwana huyo katika sherehe ya kumwaga binti yao, yaani send off, na kwamba eti bwana huyo hata hakumalizia hiyo mahari yenyewe waliomtajia. Licha ya kuwa tukio hilo lilizua gumzo na kuonekana kitu cha ajabu duniani, lakini Bwana Edo alifanikiwa kutukumbusha somo muhimu kweli kwenye maisha, kuwa tushukuru kwa yote hata pale tunapokosa.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua.